Nyumbani Goba kwa Harmonize kumeendelea kunoga. Hii ni baada ya Harmonize kuvujisha picha ya chumba anacholala na mwanamke wake chimama wake Kajala, japokuwa tunajua kwamba ataishi naye ila kumuoa ndo itakuwa changamoto. Kajala anachuna alafu anachuna tena kama kawaida. Yani Harmonize amekuwa ni kama mti ambao una matunda alafu matunda hayaishi. Kwa hiyo mwisho wa siku Kajala yeye anafanya kuchuma tu. E bwana, kama unavyoweza kuona hiyo sio AI, yani ni picha halisi kabisa, chumba cha Kajala cha ndani, decoration ya kibabe sana. Ninaamini mamilioni ya pesa yametumika, na yote kwa yote Harmonize amekuwa ni miongoni mwa wanaume ambao kwa sasa wanaonyesha true love kwa wanawake zao. Yani Harmonize licha ya kwamba anapata pesa kwa jitihada zake mwenyewe, lakini kwenye ishu ya kufanya matumizi hajawahi kuwaza. Anajitahidi sana kadiri ya uwezo wake. Leo hii tukisikia kwamba Kajala anafanya ujinga na hataki kuolewa na Harmonize, basi mwisho wa siku ni miongoni mwa wanawake ambao hawatakuja kumpata mwanaume kama Harmonize. Na nafikiri kabisa kwamba licha ya kwamba ni kweli Kajala hatujui kama ana kinyongo kwa kile kilichotokea miaka ya nyuma, lakini still kwa Harmonize kwa anayoyafanya na anachokitenda kwa vitendo, kwa kutumia pesa na gharama ambazo pengine angefanyia mambo ya msingi, aidha kama labda ni kwenda kutoa pesa kwa kituo cha watoto yatima, lakini anajitahidi sana kupoteza gharama nyingi kumfurahisha Kajala. Aisee, Kajala akikataa kuolewa, na kwa haya ambayo tunasikia kwamba Kajala anamchuna tu Harmonize, ila lengo la kuolewa bado halipo kichwani. Hapa ndo tunapochanganyikiwa sana. Yani ni short, kaka yetu Harmonize kwa sasa ni kama yupo kwenye mtego wa dada yetu Kajala. Sema nisiye muongeaji sana, cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Hii ni Hatuboy Media, short and clear code. It's me msaniwaji kama msaniwaji, and this is how we do. Sema bwana, kuna sisi ambao tunamiliki vyumba, alafu kuna Harmonize na Kajala ambao wanamiliki chumba kikali.